Mheshimiwa Fenella Mukangara, Waziri wa Habari, Vijana, Michezo, Utamaduni, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Ndugu Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana, Wanawake na Watoto ya Zanzibar, akimwakilisha Waziri Zainab Omar Mohamed. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu mawaziri, waheshimiwa wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wa ngazi mbalimbali wakiwemo wa kijamii na wa kiroho, vijana wetu wakimbiza mwenge, vijana wa halaiki, mabibi na mabwana. Natoa shukrani zangu kwa mawaziri Fenella Mukangara na Zainab Omar Mohamed kwa kunialika kuja kushiriki katika sherehe za mwaka huu za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru hapa Dodoma. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi nyingi na shukurani kwa Mheshimiwa Chiku Gallawa, mkuu wa mkoa wa Dodoma, na viongozi wenzake na wananchi wote wa Dodoma, kwanza kwa kukubali kuwa wenyeji wa sherehe hizi, sio jambo dogo. Lakini pili, kwa maandalizi mazuri, sherehe zimefana sana. Tunawashukuru pia kwa mapokezi mazuri na kwa ukarimu wenu mkubwa. Ndugu Waziri, pia nawapongeza wewe na waziri mwenzako, makatibu wakuu, viongozi waandamizi na maafisa wa ngazi mbalimbali wa wizara zenu kwa kazi kubwa na nzuri muifanyayo ya kuandaa na kusimamia utekelezaji wa programu ya mbio za Mwenge mwaka huu na miaka iliyopita. Kwa namna kipekee pia napenda kuwatambua, kuwashukuru na kuwapongeza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri, viongozi wa majimbo, kata, shehia, vijiji na mitaa kote nchini kwa kuziwezesha mbio za Mwenge kufanyika katika maeneo yao kwa salama. Nawapongeza na kuwashukuru wananchi wote kwa jinsi walivyopokea na kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika maeneo yao. Nafarijika kuona hamasa kubwa ya juu ya mbio za Mwenge, kuona kwamba hamasa ya mbio za Mwenge iko juu sana. Hivyo wamewanyima sauti wale wenye fikra hasi kuhusu Mwenge, maana wako wanaochonga kila siku kuhusu Mwenge. Mwaka huu kama alivyoeleza waziri, Mwenge umekagua miradi mingi yenye thamani ya shilingi bilioni 463.5. Mwenge ni kichocheo cha maendeleo yetu, na haya ni baadhi tu ya manufaa muhimu ya Mwenge wetu. Ndugu wananchi, nawapongeza kwa namna ya kipekee vijana wetu waliokimbiza Mwenge wakiwa chini ya uongozi mahiri na makini wa ndugu Juma Khatib Chum. Nawapongeza kwa kazi kubwa waliofanya na nzuri, wameukimbiza Mwenge mikoa yote, halmashauri zote, na wametumia siku 168. Jukumu hili ni zito na lina changamoto zake na linahitaji watu wenye moyo wa uvumilivu, ustahamilivu na watu ambao wako tayari kujitolea na kulitumikia taifa lao. Kwa uzalendo wenu na mapenzi kwa nchi yenu, hamkukata tamaa na kuweza kumaliza mbio hizi na kufikisha Mwenge mikononi mwangu ukiwa salama salimini, unang'ara na kumeremeta kama vile haujakimbia siku 168. Napenda kuhakikishia kuwa tumeona uongozi ndani yenu na uzalendo mkubwa mliokuwa nao. Majina yenu yatabakia katika kumbukumbu za serikali zetu na historia ya nchi yetu. Nawashukuru pia kwa risala yenu Na kunikabidhi buku kubwa lenye risala za utii za wananchi wa Tanzania. Tutazisoma zote, tutayafanyia kazi yote yenye kuhitaji hatua za kuchukua na zitachukuliwa. Ndugu wananchi, umuhimu wa Mwenge wa Uhuru katika taifa letu ni jambo linalopaswa kurudiwa, kuelezwa mara kwa mara bila ya kuchoka. Hatupasi kubweteka, maana kazi ya ujenzi wa moyo wa uzalendo na mapenzi ya uraia, mapenzi ya raia kwa taifa lao haina ukomo. Kama nchi kubwa ambazo zimejitawala kwa zaidi ya karne moja zinaendelea na kazi hiyo, seuze sisi nchi yenye umri wa nusu karne. Nilialikwa, nilitembelea chuo cha maafisa wanafunzi cha jeshi la Marekani. Wakanipeleka kwenye darasa la elimu ya siasa. Nikawauliza kwa nini? Wakasema mambo mawili. La kwanza, wewe tunajua kuwepo kwako kwenye jeshi alikuwa ni mwalimu wa siasa. Lakini pili, unataka uone tu jinsi tunavyoendelea sisi kufundisha siasa. Na siku ile walikuwa wanafundisha katiba ya Marekani, mamlaka ya rais. Hii nikumbusha sisi tulifuta masomo ya siasa kwenye jeshi. Tukasema kwamba tumeingia vyama vingi, kwa sasa siasa haihitajiki kwenye jeshi. Kinachokataliwa kwenye jeshi ni ushabiki wa vyama vya siasa, lakini sio elimu ya siasa kumfanya mwanajeshi wa jeshi la Marekani kuijua nchi yake. Kama mnafundisha nini? Nasema sisi tunafundisha haya, lakini pia tunawafundisha nani adui wa Marekani na kwa nini. Kwa mwanajeshi yule anakaa anajua kabisa kwamba yuko vitani na kama ni adui ni huyu, ni huyu, ni huyu, Al-Qaeda, sasa hivi yuko ISIS, yuko nani. Mataifa makubwa yanafanya, kwa sababu kitu kikubwa kwenye nchi ni moyo wa uzalendo, moyo wa kupenda taifa lako ni kitu number one. Mwenge wa Uhuru uliwashwa kwa mara ya kwanza tarehe 9 Disemba 1961 kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Uliwashwa kutimiza ahadi aliyeitoa Mwalimu Julius Nyerere wakati wa kudai uhuru, kwamba we the people of Tanganyika will light a torch and put it on top Mount Kilimanjaro to shine beyond our borders, to bring hope where there is despair, to bring love where there is hatred, to bring hope where there is despair. Kwamba sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo palipojaa chuki na heshima palipojaa dharau. Baada ya uhuru ndipo zikaanza mbio za mwenge za kila mwaka na zimeendelea mpaka sasa. Kimsingi mbio hizo zimeendelea kueneza ujumbe wa amani, umoja, upendo, heshima, mshikamano na moyo wa uzalendo na wa kujitolea miongoni mwa Watanzania. Mambo hayo yamekuwa tunu kuu zinazolitambulisha taifa letu.
zinazoitambulisha na kuitofautisha nchi yetu na nchi nyingine. Ni mambo yasiyokuwa na chama cha siasa, ni mambo yasiyohusiana na ufuasi wa chama cha siasa. Yanatuhusu sote, yanatugusa sote na kutunufaisha sote. Nitamshangaa mtu asiyonufaishwa na upendo. Nitamshangaa mtu asiyonufaishwa na amani. Nitamshangaa mtu asiyenufaishwa na moyo wa mshikamano miongoni mwa Watanzania, anayethamini utu, mwenye moyo wa uzalendo na mwenye moyo wa kujitolea. Ndio maana mbio za Mwenge zinastahili kuendelea, na wanayesema maneno yale, bwana, nataka kusema maneno ya mtaani lakini leo sisemi. Pamoja na kuzisemea tunu hizo kila mwaka, kama alivyosema waziri, kumekuwepo na ujumbe maalum unaoakisi kauli ya mbio za Mwenge, unaoakisi shughuli katika taifa kwa wakati ule, na hizo inakuwa ndio inaitwa kauli mbiu. Mwaka huu kauli mbiu, tumia haki yako ya kidemokrasia kupiga kura katika uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2015. Mtakubaliana nami kwamba ni ujumbe muafaka kabisa. Lakini waziri ameeleza pia katika mbio za Mwenge wa mwaka huu, kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, kumekuwepo na ujumbe wa kudumu kuhusu mapambano dhidi ya ukimwi, malaria, dawa za kulevya na rushwa. Masuala hayo yamekuwa yanazungumzwa kwa miaka kadhaa yote kwa sababu ya umuhimu wake. Lazima tuendelee kupambana na maadui hawa. Ndugu wananchi, kama tujuavyo, katika siku ya leo, sambamba na sherehe za kumaliza mbio za Mwenge wa Uhuru, ni siku ya kukumbuka na kusherehekea maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetutoka siku kama ya leo miaka 16 iliyopita. Hivyo leo ni siku ya kusherehekea maisha yake, ni siku ya kujikumbusha mchango wake na urithi aliotuachia kama taifa na kama Watanzania mmoja mmoja na kwa ujumla wetu. Hayati baba wa taifa alikuwa mwalimu wetu katika maisha ya uongozi wake. Hata baada ya uongozi aliendelea kuwa mwalimu, aliendelea kuwa shujaa wa taifa hili, aliendelea kuwa alama ya umoja wetu na alama ya uadilifu na ushujaa katika uongozi, kwa sababu ya uongozi wake uliotukuka. Jambo linalotia faraja ni kuwa sote tunakubaliana kuwa Nyerere ndio kipimo cha uongozi bora katika nchi yetu. Kama kuna standard measure ya uongozi ya kumpima kila mtu ni Julius Kambarage Nyerere. Bahati nzuri, kumbukumbu za mwaka huu zinaadhimishwa siku 10 kabla ya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, wabunge, wawakilishi na madiwani. Na rais wanachagua rais wa muungano na rais wa Zanzibar. Hivyo ni wakati mwafaka sana wa kutafakari wosia wa Mwalimu kuhusu uongozi na uchaguzi katika taifa letu. Baba wa Taifa ametuachia wosia muhimu kuhusu watu wanaofaa kuchaguliwa kuongoza nchi yetu katika hotuba zake nyingi na maandishi yake mbalimbali, na hasa hotuba alizozitoa, hotuba aliyoitoa pale Kilimanjaro Hotel katika wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 1995. Kimsingi, Mwalimu alitaka Watanzania tutambue kuwa hatima ya nchi yetu inategemea nani anakuwa kiongozi wetu mkuu. Hatima ya nchi yetu inategemea nani wanakuwa viongozi wa ngazi mbalimbali, wa bunge na madiwani. Watu hao wawakilishi, watu hao ndio kundi linalobeba dhamana ya uongozi. Mimi ninapomaliza leo, napomaliza tarehe 20 baada ya uchaguzi wa tarehe 25, mimi na spika na wabunge na madiwani ndio tutakuwa tumemaliza kipindi chetu cha uongozi. Tanzania inakuwa na sura ya uongozi wangu. Hakuna namna nyingine. Mimi ndio kiongozi mkuu wa nchi hii. Kama nitakuwa nimeongoza vibaya nchi hii, itabakia kuwa na sura yangu na wenzangu nilioshirikiana nao kwenye baraza la mawaziri ambao ndio wabunge na madiwani, ndio walikuwa wanaongoza halmashauri. Hivyo basi, siku ya leo ni muafaka sana kutafakari wosia wa Mwalimu kuhusu uongozi na uchaguzi katika nchi yetu. Mwalimu alitutaka Watanzania mwaka 95 na mpaka leo bado ina maana. Umuhimu wa kuwa na viongozi watakaojenga umoja katika taifa letu. Umuhimu wa kuwa na viongozi waadilifu. Kwa ajili hiyo alituhusia kuchagua viongozi watakaodumisha muungano wetu, viongozi watakaowezesha Watanzania kuishi pamoja kidugu, wakiwa na mshikamano, ushirikiano, licha ya tofauti zao za dini, rangi, kabila au mahali watokako. Alisisitiza sana uadilifu, akasema uadilifu hauna badala yake. Na alituasa bila kumung'unya maneno kwamba Watanzania muwaogope kama ukoma watu wanaotaka kwenda Ikulu kwa kutumia agenda ya Utanganyika na Uzanzibari, wanaotumia udini, wanaotumia ukabila, wanaotumia ubaguzi wa rangi na wanaotumia rushwa. Na kwenye rushwa aliuliza Mwalimu, Kama huyu mtu ananunua uongozi, Ikulu atakwenda kufanya biashara gani ya kumlipa? Pale hakuna biashara. Maanake ataitumia Ikulu kunufaika yeye mwenyewe binafsi. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, leo hii baada ya zaidi ya wiki 6 mpaka 7 za kampeni, na kwamba zimebakia karibu siku 10, naamini tumeshapata nafasi ya kuwasikiliza watu wanaomba kutuongoza na vyama vyao. Naamini sasa tunatambua nani ni nani na nini ni nini. Naomba tuutumie uchaguzi mkuu huu, kama tunasema ni kumuenzi baba wa taifa, tumuenzi kwa vitendo, kwa kuwakataa viongozi ambao wanakiuka wosia huu, wanapungukiwa sifa kwa wosia huu. Badala yake tuchague viongozi watakaosaidia kuziba zile nyufa nne alizozungumzia: muungano, udini, ukabila na rushwa. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa si tu tumemuenzi, bali tumejinusuru wenyewe na nchi yetu na dhidi ya laana na majuto yanayoweza kutokea tukipuuza wasia wa baba. Tutakuwa tumejiweka wenyewe mahali pazuri. Wapo wagombea wanaodiriki kuomba kuchaguliwa kwa kuwa wao ni dini fulani ama dhehebu fulani. Hatugawani uongozi kwa madhehebu. Nataka niwasimulieni kitu. Nilipata bahati ya kuwa karibu sana na Mwalimu. Kwa nini aliniamini kiasi hicho sijui, anajua mwenyewe. Lakini nitayasimulia sasa, maana amekushapita. Kabla ya mwaka 95, wakati wa mchakato ule, Mwalimu alipenda sana Dr. Salim Ahmed Salim agombee urais. Na mimi nilikuwepo kwenye ile timu aliyeomba tufanye jitihada ya kumshawishi. Akaniambia mwenyewe, akasema hivi, kuna mambo mawili ambayo mimi siyakubali, kwa sababu tunatafuta kiongozi wa nchi. Salim anatoka Zanzibar na rais wa sasa Mzee Mwinyi anatoka Zanzibar. Salim Muislamu na rais wa sasa anatoka ni Muislamu. Nataka tumchague Salim ili tujenge msingi kwamba tunatafuta kiongozi kwa uwezo wake na ubora wake wa kuliongoza taifa, na sio kwa sehemu ya muungano anayotoka ama kwa dini yake. Nasema tuchague askofu hapa, tunachagua kiongozi wa nchi yetu. Okay, Salim jitihada zetu zile wakati ule hakushawishika, lakini alisema hili kwamba yeye hii ni kitu alikiamini kwa dhati ya moyo wake, kwamba hatuchagui mtu kwa dini yake, tunasema fulani atatufaa, ana dini hana dini, lakini tunapima vigezo vile, huyu atatufaa kwa taifa letu, wote mnamuunga mkono, anakuwa kiongozi wenu. Sasa mkifikia mahali watu wanataka sasa urais huu tupeane kwa dhamu ya madhehebu ya dini, it's serious. Kipimo hakiwezi kuwa uwezo sasa na uadilifu wa mtu, bali madhehebu anayotoka.
Wapo wapiga debe wa baadhi ya wagombea wanaomba watu wawapigie kura watu hao wanawapigia debe kwa dini zao, kwa sababu kwa makabila. Kama unajua nyinyi kabila hili mna maslahi na huyu. He? Hivi kumbe kiongozi huyu ana maslahi na kabila moja tu? Sio kiongozi mwenye maslahi ya makabila yote 126. Hasa mkataka kiongozi wa kabila fulani, haiwezekani. Maana yake ni kwamba wale ndio wana maslahi. Kwa akipata ndio anawagawia maslahi, na sisi wengine ambao sio makabila hayo tunafanyaje? Ndio tumekula wachuya, ndio tumekula hasara. Haiwezekani. Bila shaka tunafuatilia. Wako baadhi ya viongozi kwenye vinywa vyao wanataka uongozi, kwenye vinywa vyao wana kigugumizi hata kutaja neno rushwa, hata angalau kulitaja kwa kudanganya tu hivi, nitapambana na rushwa. Yaani yeye wanapata tabu nalo, na rushwa ni tatizo letu kubwa. Tumefanya jitihada kubwa, lakini bado tatizo lipo. Tunataka viongozi wasione haya, wasiwe na kigugumizi kusema kwamba tutapambana na rushwa. Sasa toka mwanzo, toka mchakato kwenye chama chake hasemi, sasa ameteuliwa kwa mgombea urais hasemi, huyu tumueleweje? Nyerere oye! Nani kama Julius Kambarage Nyerere? Ni hotuba ya mwaka 95 mpaka leo bado ina maana. Ni kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu alitujalia tu, akaibuka huko vuvu kaja hapo, na ametuwekea misingi ambayo tukidhani kwamba Nyerere amekosea, watu walioona hawana sifa tukajaribu kuwachagua, tutajuta. Tarehe 25 Oktoba tukawakatae watu hawa, tuliepushe taifa letu na balaa na janga. Asiyesikia la mkuu guu huota tende. Miguu yetu mizuri Watanzania hatutaki yote matende. Wanawake miguu yao mizuri, wanavaa viatu vya mchuchumio. Wanaume miguu yetu naye alhamdulillah, tunavaa viatu vinakaa. Jukumu lililo mbele yetu sote tuliojiandikisha ni kujitokeza bila kukosa kupiga kura tarehe 25 Oktoba 2015, tukiwa na vitambulisho vyetu vya kupigia kura mkononi. Bila ya hivyo hutapiga kura. Tutunze vitambulisho vyetu, kwani bila ya hayo utapoteza haki yako ya kuchagua kiongozi unayemtaka. Nasikitishwa sana na minong'ono au taarifa kwa wapo watu wanayeuza vitambulisho vyao kwa ngawira kidogo.
Akili mbaya. Natamani habari hii iwe si ni ukuvumi tu, lakini kama ni kweli, nawashangaa watu hao. Kwa nini ukubali kupoteza haki yako ya msingi ya kuchagua kiongozi wako umtakaye, na umwache mtu akunyime haki ile? Kwa sababu anachotaka yeye ama atakitumia kwa magendo, mtu mwingine asiyehusika apige kura, au anakuzuia wewe ili watu wake yeye wapige kura na washinde wao. Lakini washangaa zaidi wale wanaonunua. Hivi hao ndio maarifa ya kushinda uchaguzi? Ndio maarifa ya kudumisha demokrasia chama? Naomba wajue kwamba wanatenda kosa la jinai, vyombo vya dola vinafuatilia na watakaopatikana watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Na jambo hili linawahusu wote, anayeuza na anayenunua, anayetoa rushwa na kupokea rushwa, wote kundi moja. Kipengele cha pili, kipengele kidogo cha 3(1)(e) kinasema kila chama cha siasa kinachoshiriki katika uchaguzi kina wajibu wa kufuata na kutekeleza maamuzi ya tume na sheria za tume. Lakini hili wala halihusu maamuzi ya tume, ndio sheria yenyewe inavyotaka, ni zaidi ya maamuzi ya tume. Napenda pia kuwakumbusha kwa zoezi zima la uchaguzi linasimamiwa na kuendeshwa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Na katiba na sheria za nchi, katiba na sheria za nchi zinaelekeza kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ndizo pekee zenye mamlaka ya kuendesha na kusimamia uchaguzi. Naomba ndugu zangu tuheshimu kwa sababu hiyo kauli na maelekezo ya Tume ya Uchaguzi kuhusu uchaguzi. Hivi karibuni baadhi ya viongozi na vyama vya siasa wametoa matamko kwa wafuasi wao, nendeni mkapige kura mapema, mkimaliza wanawake waende nyumbani, ila nyie mbaki pale kwenye kituo mita 100 eti kulinda kura zetu. Tume imekemea kauli hizo na imetaka wasifanye hivyo, ni kinyume cha sheria. Tume imeeleza kwa usahihi kabisa wanaosimamia na kulinda kura za wagombea na vyama vyao kwa mujibu wa sheria ni mawakala wa wagombea hao na vyama vyao, si mtu mwingine. Wao wapo ndani ya vyumba vya kupigia kura kwa ajili hiyo. Ukifika pale, anayekuja hapa ni Bwana Kikwete, kitambulisho chake namba hiyo hiyo hiyo. Kila wakala anacho kitabu cha watu wanaostahili kupiga kura kwenye kituo kile. Kila mmoja anaangalia, naam, Bwana Kikwete kweli ameandikishwa katika kitongoji cha hospitali katika kijiji cha Msoga, hapa anastahili kupiga kura. Lakini nikisema mimi nimechoka bwana kwenda Msoga, nataka nikapige kura Kivukoni, sina mahali pa kwenda.
Nikiingia pale, ameingia hapa bwana Kikwete, wewe bwana nani? Kikwete. Toa kitambulisho chako anakisoma. Ataniambia tu mzee, wewe sio mpiga kura wa kituo hiki. Sasa nyinyi hamnijui. Nyinyi hamnijui mimi nani? Sasa mzee, tunakufahamu sana, lakini hukuandikishwa kupiga kura kituo hiki. Labda nenda kaulize tume, umeandikishwa wapi? Hao ni mawakala, ndio walinzi. Watu wakipiga kura wakimaliza, kura zile zinahesabiwa pale pale kwenye kituo ndani, wala hawatoki nje. Wakitoka nje wanakuja kubandika matokeo ya upigaji wa kura kwenye kituo kile. Sasa wewe uliokaa mita 100 umelinda nini? Ulichokilinda kwenye kituo hicho kitu gani? Wakati mwingine unajua unaona watu wazima hivi, ndio maana kuwa na msimamo ule mtu mzima ovyo. Hey. Hata watoto wanawacheka. Chekeni sana kwanza watoto. Hey. Basi imetosha. Weshasikia. Mantiki yake rahisi. Kama huko ndani ya kituo cha kupigia kura huna namna ya kulinda kura yako, labda wakala wako awe mzembe, hajali kusimamia maslahi yako, lakini huku uliko huku unakuja kufanya fujo, sio kulinda kura. Nachowaomba wafuasi wa vyama vya siasa, msikubali kuchuuzwa na viongozi wenu wenye maarifa mafupi kwa kuambia msiondoke kwenye vituo kwa madai ya kulinda kura zenu. Kama nilivyosema, mnazilinda vipi? Lakini wanaoagiza hivi wanalao jambo. Hapana shaka wenzetu hawa wana dhamira mbaya. Wanachotaka ni kuhamasisha uvunjifu wa sheria. Hebu tujiulize, idadi ya wapiga kura bara ni 28,751,292. Idadi ya wapiga kura Zanzibar ni 503,195. Wote hawa wakimaliza wasiondoke, wanalinda kura zao. Hivi hapo kwenye vituo patatosha? It's absolutely ridiculous. It's laughable. Narudia kusisitiza, mlinzi wa uhakika wa kura ni wakala wa chama chake aliyoko ndani ya chumba cha kupigia kura. Tume imeshaelekeza kwa aliyekwishapiga kura aondoke kituoni. Naomba agizo hilo liheshimiwe. Atakaye kaidi hatavumiliwa. Atakaye kaidi hatavumiliwa. Hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake bila ya kusita. Msilazimishe serikali kufanya yale ambayo yasiyopendeza. Lakini kama hapana budi, Kwa maslahi ya taifa hatutaacha kutimiza wajibu wetu. Lisilobudi hufanywa. Ndugu wananchi, hizi ni njama tu za kuleta vurugu, na shabaha yao ni kutaka kuwazuia watu wengine wasipige kura. Ndio maana wanasema kwanza nyie tokeni mapema, mwe wa kwanza kujiandikisha, mwende wa kwanza kwenda kupiga kura. Wanawake wakishamaliza waondoke. Wanataka watu wao kwanza watangulie. Kwani unadhani watu wengine hawataweza kutangulia? Nawahakikishia kwa njama zao na nia zao ovu zinajulikana na katu hazitofanikiwa. Sisi katika serikali tumejipanga ipasavyo kutimiza wajibu wetu, na agizo la tume litatekelezwa kwa ukamilifu. Wale wanaotaka kufanya fujo watadhibitiwa ipasavyo bila ajizi wala kuonewa muhali. Upo wananchi, upo usalama wa kutosha kuhakikisha kwamba kila mmoja mwenye sifa kupiga kura atapiga kura bila bugudha. Wale wenye nia kufanya fujo na kukaidi maelekezo halali wana hiari kutii amri, kutii sheria na taratibu, au kukabiliana na vyombo vya sheria kwa nguvu ile ile watakayoitumia. Kamwe hatutaruhusu demokrasia kutekwa nyara. Kamwe hatutawapa nafasi watu kuivuruga nchi yetu. Wahalifu hawana pa kujificha, hawana pa kukimbilia. Ndugu wananchi, nilisema ujumbe wa Mwenge umeendelea kusisitiza mapambano dhidi ya rushwa, dhidi ya ukimwi. Mwaka huu kauli mbiu ni vijana wa leo na ukimwi, wazazi tuwajibike. Ni ujumbe unaotukumbusha wajibu wa wazazi na walezi katika vita dhidi ya maambukizi mapya. Kwa kipindi cha miaka 10 ya uongozi wangu, tumepata mafanikio ya kutia moyo katika vita dhidi ya ukimwi. Maambukizi ya ukimwi yameshuka kutoka 7.5 hadi asilimia 5.1. Tumeongeza uwezo wetu wa kupima na kutambua virusi vya ukimwi, ambapo leo tuna vituo vya upimaji wa hiari na ushauri nasaha VCT 2929 ikilinganishwa na 96 mwaka 2005. Watu waliopima VVU kuanzia mwaka 2005 sasa wamefikia milioni 25 na 48,908. Sasa tuna hakika, tuna taarifa za uhakika ya ramani ya maambukizi ya ukimwi nchini ikoje. Wapi maambukizi ni makubwa, wapi maambukizi ni kidogo. Hali kadhalika idadi ya watu wanaofaidika na huduma ya dawa za kufubaza ARVs nayo imeongezeka kutoka 16,167 mwaka 2005 hadi milioni 1,904,000 mwaka 2015. Ni sifa, lakini ubaya wake ni kwamba watu hawa wengi mno. Kuwa na watu 1,904,000 wanaotumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi ni wengi mno. Lazima tuongeze jitihada za kupambana na maradhi haya. Huduma za kuzuia maambukizi ya mama mjamzito kwenda kwa mtoto wake aliyoko tumboni na baada ya kuzaliwa akiwa ananyonyeshwa vimeongezeka kutoka 544 mwaka 2005 Hadi 5361, na ndio maana maambukizi yanashuka sana. Mafanikio haya hayatupi sababu ya kubweteka kama nilivyosema, kwani maambukizi mapya bado yapo na yanaathiri sana vijana na hasa vijana wa kike. Inakadiriwa kuwa tunao wagonjwa wa ukimwi 1,400,000 nchini na asilimia 20 mpaka 24 kati ya hao ni wasichana. Wito na ujumbe wangu, wito ujumbe wa mwaka huu ni kuwakumbusha wazazi na walezi wajibu wetu. Mnapaswa kuvunja ukimya, zungumzeni na vijana wenu kuhusu hatari inayonyemelea ujana wao, kuwaelimisha juu ya kujitunza na kuepuka mitego ya maisha inayoweza kuwaingiza katika tatizo hili. Huu ni wajibu ambao hakuna budi kila mtu autimize. Tuhamasishe, maana vijana wetu wanaoishi katika kaya, vijana wanaishi katika kaya zetu, ndio tumaini lako leo na ndio tumaini la kesho. Tumeendelea na vita ya mapambano dhidi ya malaria kwa nguvu kubwa, na mafanikio ya kutia moyo pia yamepatikana katika miaka 10 hii. Nafurahi kwa kutokana na jitihada hizi tulizofanya na hatua tulizochukua zikiwemo za usambazaji wa vyandarua vile vilivyotiwa dawa, kupulizia dawa ya ukoko majumbani na matumizi ya dawa mseto, maambukizi ya malaria yameshuka kwa asilimia 51 na vifo vimepungua kwa asilimia 71. Na kwa upande wa Zanzibar, maambukizi ya malaria ni 0.2. Katika hali ya kawaida sasa hivi Zanzibar iko kwenye elimination stage ya malaria, iko kwenye hatua ya kutokomeza malaria. Lakini dunia nzima pia tuko kwenye hatua hiyo. Hivi majuzi nilipokuwa New York, nimeshirikishwa kwenye jopo la watu watakaopiga mkakati wa kuhakikisha kwamba sasa malaria inatokomezwa ifikapo mwaka 2030. Dunia hii iwe haina maradhi ya malaria. Iliwezekana kwa ndui, polio na maradhi mengi tu. Naamini kwamba hata kwa malaria inawezekana. Jambo lingine muhimu tulilolifanya ni kujenga kiwanda cha kutengeneza viuadudu pale Kibaha. Viuadudu hivi kazi yake ni kuua viluilui wa malaria pale wanapozaliwa. Mbwa akishataga mwenyewe anajifia. Nasikia mbwa na wanakaa hewani kwa muda mchache sana. Lakini ili utake mbwa asiongezeke pale walipotaga, hakikisha kwamba wale viluilui wale hawaponi. Hiyo ndio tunakokwenda. Tumejenga kiwanda pale, tunatumia teknolojia ya Wacuba kwenye kiwanda tumenunua. Tunaamini itakapoanza kazi ile na kueneza nchi nzima katika kipindi pengine hata kabla ya mwaka 2030, sisi tunaweza kumaliza tatizo la malaria hapa nchini. Tumeendelea kupata mafanikio katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Haya ni mapambano ambayo hatuna budi kupambana kweli kweli mpaka tupate ushindi. Dawa hizi zinaathiri sana vijana, na ndio maana katika siku ya vijana, katika mbio za Mwenge imewekwa kwamba ni moja ya agenda ya kudumu mpaka hapo tatizo litakapoisha. Inadhoofisha nguvu kazi ya leo na hata ya kesho, lakini kichocheo kikubwa cha uhalifu Ama kwa wanaofanya biashara au hata kwa wale wanaotumia, maana lazima apate, anapata ile wanaita rosto, lazima apate ile dawa. Asipopata yuko tayari kuchukua kitu chochote akaenda akauza ili apate pesa za kwenda kununua hizo dawa. Bahati nzuri, tofauti na ilivyokuwa zamani, sasa walioathirika na dawa za kulevya wanaweza kupata matibabu na kupona. Ndio maana nafurahishwa na kauli mbiu ya Mwenge, uteja wa dawa za kulevya unazuilika na kutibika, chukua hatua. Inahamasisha watumiaji wa dawa za kulevya kujitokeza ili waweze kupata tiba. Hali kadhalika inakumbusha wajibu wetu sote kuwasaidia wale walioathirika kwa kuhakikisha kuwa wanapata ushauri nasaha na tiba ambazo zinatolewa katika vituo vya serikali bure, haziuzwi. Ukiuziwa toa taarifa. Serikali inaendelea kutoa huduma katika vitengo vyake kwenye maeneo mbalimbali, na hapa Dodoma, Mirembe, Rutindi, kule kule Korogwe, pale Muhimbili, Mwananyamala na Temeke. Tunajenga kituo kikubwa cha matibabu ya kisasa ya waathirika wa madawa ya kulevya hapa Dodoma, ambacho kitakuwa ndicho kituo kikubwa kuliko vyote nchini. Kutokana na juhudi hizi, nchi yetu imekuwa ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kuanzisha huduma hii kwa mfumo wa afya ya jamii, yani public health. Ndugu wananchi, upande wa pili wa mapambano haya ni dhidi ya biashara yenyewe ya dawa za kulevya. Nayo tumeendeleza kwa nguvu. Huku nako tumepata mafanikio ya kutia moyo. Kati ya mwaka 2010 na 2014 zaidi ya matukio 40,930 yalitolewa taarifa, kesi 22,167 zilifikishwa mahakamani, 18,000 zinaendelea kufanyiwa kazi, kesi 1,082 zimekamilika na wahusika kupata adhabu inayostahili. Kati ya mwaka 2005 na 2014 tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 1704 wa cocaine, watuhumiwa 2146 wa heroin na watuhumiwa 5442 wa mirungi. Wa bangi ndio usiseme. Mafanikio makubwa kuliko yote ni yale ya kukamatwa kwa kilo 211 za heroin mkoani Lindi mwaka 2012, ikiwa ndio kiasi kikubwa za kuliko vyote kuwahi kukamatwa barani Afrika. Tunasifiwa kwa kukamata, lakini ndio ujue ukubwa wa tatizo hili nchini. Tumekwenda mbali zaidi kukabiliana na mtandao wa uuzaji na usafirishaji wa dawa za kulevya. Naweza kusema kwamba tumewadhibiti kwa kiasi kikubwa, tumeudhibiti kwa kiasi kikubwa mtandao huo, na sasa nadhani tunawabana kweli kweli. Tumeongeza uwezo wetu wa kupambana na biashara ya dawa za kulevya na kupitia upya sheria ya kudhibiti biashara ya dawa za kulevya nchini ya mwaka 95. Tumetunga sheria mpya namba 5 mwaka 2015 iliyoanza kutumika Septemba 15. Sheria hiyo pamoja na kuongeza makali ya adhabu ya makosa ya dawa ya kujihusisha na dawa za kulevya, imeanzisha mamlaka mpya yenye uwezo mkubwa wa kupeleleza, kupekua na kukamata watuhumiwa wa dawa za kulevya. Awali tulikuwa na tume na kwa muundo wake ilikuwa haina meno kabisa, inategemea watu wengine waifanyie kazi. Nilipoona tatizo limekuwa kubwa, nikaunda task force inayojumuisha polisi, inajumuisha na idara ya usalama wa taifa na jeshi kwa nyakati ambapo itakuwa hapana budi. Ndio tumeweza kuongeza nguvu hii ya upelelezi na ukamataji. Tunachoomba kutoka kwenu ni ushirikiano ili vita hii tuweze kushinda. Kwa upande wa rushwa, tumeendelea na mapambano dhidi ya uovu huu na mafanikio yameendelea kupatikana katika kipindi cha miaka 10. Hatua za kisheria na kisera tulizochukua ikiwemo kubadilisha sheria iliyokuwapo ya kupambana na rushwa na kuongeza idadi ya makosa kutoka 4 mpaka 24, kujenga uwezo wa TAKUKURU kwa mafunzo, rasilimali watu na vitendea kazi, imeongeza kasi na uwezo wetu wa kupambana na rushwa. Katika kipindi hiki kesi 2185 zimefunguliwa mahakamani. Watuhumiwa 611 wameshatiwa hatiani na fedha bilioni 93 milioni 410 572,117 zimeweza kuokolewa na kesi 658 zinaendelea mahakamani. Nafurahi kwamba wakati tunapomaliza tumejenga msingi mzuri wa vita dhidi ya rushwa. Sina mashaka katika awamu ijayo vita hii, ni matumaini yangu kwamba katika awamu ijayo vita hii itashika kasi zaidi, hasa tukipata mgombea, tukimchagua mgombea ambaye anaikemea rushwa na anaonekana ana dhamira ya kupambana nayo. Na sina mashaka kwamba uchaguzi huu tutachagua wale wasiokuwa na kigugumizi na tatizo la rushwa. Hii ndio siri ya uhakika ya kukabiliana na rushwa. Makamu wa Rais amepata nafasi ya kutembelea mabanda ya maonyesho, na mimi nitajaribu kupata nafasi baadaye kwenda huko viwanja vya barafu. Ameguswa sana na ubunifu aliouona wa vijana na ari yao ya kujikwamua kwa kujiajiri badala ya kungoja kuajiriwa. Mahitaji yao makubwa ni uwezeshaji tu ili waweze kupanua shughuli zao za kuajiri na kuajiri vijana wenzao. Katika miaka 10 hii tumejitahidi sana kutoa fursa kwa vijana kwa kuchochea maendeleo kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana. Mwaka 2005 mfuko ulikuwa na shilingi milioni 100. Sasa mfuko huo una bilioni 6 na vijana 10,241 wamenufaika. Mwaka wa jana katika sherehe za Tabora kule Mwenge, za Mwenge kule Tabora, nilizikumbusha halmashauri zote za wilaya na miji kutekeleza ukamilifu wa agizo la serikali la kutenga 10% ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya vijana na wanawake. Nafurahi kwamba halmashauri nyingi zimeitikia wito huo na bilioni 1.5 shilingi zimekushatengwa, na hata kwenye risala tumemsikia kijana akipongeza jitihada hizo. Nina imani serikali ijayo italipa jambo hili vipaumbele zaidi, na muhimu, vijana msikilize wagombea na vyama vyao kwa makini, kisha mfanye maamuzi yaliyo sahihi. Sisi katika CCM tumesema awamu inayokuja tutatekeleza mpango wa pili wa maendeleo ya miaka 5 ambao shabaha yake sasa ni kukuza viwanda nchini, na hapo ndipo patakapotokea ajira nyingi. Mwisho, sherehe hizi ndugu zangu zitakuwa ndizo za mwisho kwangu kushiriki nikiwa rais wa nchi yetu. Baada ya uchaguzi nitakabidhi kiongozi anayekuja Na mie nakuwa raia maarufu, najiunga na jopo la Mzee Mwinyi na Mzee Mkapa. Naisubiri kwa hamu siku hiyo. Kiingereza wanasema I can't wait. Nafurahi kwamba katika kipindi changu chote Mwenge wa Uhuru umeendelea kuwa na mafanikio na kuleta nuru zaidi, mshikamano, matumaini zaidi na maendeleo kote ulikopita. Ninapoondoka, rai yangu kwenu ni kuwa namna moja ya kumwenzi Mwalimu Baba wa Taifa ni kuzidumisha mbio za Mwenge wa Uhuru ambazo aliziasisi yeye wakati yupo, na manufaa yake tumeyaona kujenga mshikamano miongoni mwa Watanzania. Nitumie fursa hii kuwasisitiza tena kujitokeza kupiga kura ili kuchagua viongozi mnaowataka. Narudia kuhakikishia kwa mara nyingine tena, usalama katika kipindi chote cha uchaguzi utakuwa wa uhakika. Kila mmoja atimize wajibu wake wa kuhakikisha kwamba anakwenda kupiga kura. Kila mmoja atimize wajibu wake wa kuhakikisha kwamba yeye hawi chanzo cha kuleta fujo katika nchi. Nawatakia kila la heri katika shughuli zenu za kila siku. Tutakutana pindi mwakani kama mtanialika na mie kuja kushuhudia mwenge unavyozimwa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba yako hiyo. Tukio la mwisho ambalo linafuata hapa